Ntilami tenihiri mintirragata, enipuki mimpuk. Tonyorra ele osho, mikiborrie Enkai enkomom, mikitonyorra ele osho le Ng'aruka, mikitonyorra Monduli, mikitonyorra Kisongo, mikiborrie Enkai enkomom. Taa Lowassa, taa Lowassa.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mapokezi hayo ni ya mbunge wa jimbo la Monduli, Mheshimiwa Fred Lowassa, ambapo hii leo amefanya ziara katika kata mbili, kata ya Engaruka pamoja na kata ya Selela. Na katika mkutano wa hadhara wa kata zote mbili, ameeleza malengo ya ziara yake ikiwa ni kuwashukuru wananchi kwa kumchagua, vilevile kueleza utekelezaji wa yale ambayo ameyatekeleza kwa kipindi hiki cha takriban miaka 2 tangu alivyokuwa madarakani. Suala la maji amelipa kipaumbele zaidi katika maelezo yake, pamoja na suala la uboreshaji wa miundombinu katika kata hizo mbili ikiwemo barabara kutoka Mto wa Mbu kwenda Engaruka.
Niseme tu kwanza kuhusu changamoto yetu kubwa ya maji kwa wilaya na jimbo la Monduli. Alipokuja Makuyuni kwa mlokopo Makuyuni siku ile, kaambia Mheshimiwa Rais, kila mwana Monduli ukimpa mic aongee, tatizo la kwanza litakuwa maji, la pili litakuwa maji, la tatu litakuwa maji. Kwa Mheshimiwa Rais, nakuomba utusaidie jambo la maji litatuliwe. Akaniambia, nimekusikia mwanangu. Hakutoa ahadi kubwa. Niliomba siku ile maji ya Monduli, niliomba barabara ya kutoka Kigongoni kwa ajili ya Engaruka kuelekea Loliondo, niliomba soko kwa ajili ya kina mama Mto wa Mbu, nikasema na changamoto zingine za malisho ambazo ni changamoto zetu kwa ajili ya jeshi na vitu vingine. Kwa hiyo tukaendelea kufuatilia. Namshukuru Mungu, wiki iliyopita, manake mradi huu documents zimefunguliwa tarehe 29 Aprili, tukapewa, manake documents za serikali zishafunguliwa, manake serikali imeshatayarisha hela za kulipia. Mradi wa kutoka Ngaramtoni kwenda kwenye vijiji 13 kupitia Meserani, unashuka kule Nalarami, unakuja mpaka huku Sepeko, unakuja mpaka kuishia Nanja. Vijiji 13 tu kutoka Ngaramtoni, mradi wa bilioni 16.4 tukapewa Monduli. Tunamshukuru sana Mama Samia. Tunamshukuru sana kwa sababu ni jambo kubwa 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 sana. Kwa kweli naona tumependelewa sana sana. Lakini baada ya pale nikafuatilia kwa kina mama Mto wa Mbu walikuwa wananisumbua sana kwenye jambo la soko. Na ni kweli tunashukuru watu wa TANROADS wametusaidia. Mto wa Mbu barabara zile zipo, lakini zile sehemu ya zile barabara za Monduli mjini ambao mnakuja, ambao nilipewa kama mbunge milioni 500, nikaweka Monduli mjini barabara za lami na milioni 500 nikaweka Mto wa Mbu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana alitusaidia akatupa busara hiyo. Lakini jambo la soko ikawa bajeti imepita, maana ni mwezi wa 11. Kwa hiyo nikafuatilia tukafanikiwa. Kwa mwangu wa Engaruka naelewa hapa sio mbali, lakini nashukuru Mungu wataalamu walikuja wakaamua kwamba watatuingiza kwenye bajeti ya masoko ya kisasa yanayojengwa na Wizara ya Kilimo mwaka huu wa fedha. Maana yake hiyo kazi itaanza kabla tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo tumepata soko kubwa la kisasa ambalo linajengwa pale Losirwa. Jambo kubwa sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba sana wanaengaruka, hapa sio mbali. Mradi ule ni wa fedha nyingi, ni fedha za walipa kodi wa Tanzania, vijana sana sana. Yule mtu mkandarasi akipewa kazi, hizi kazi lazima ziwahusu.
Madiwani waliohudhuria katika mkutano huu ni diwani wa kata ya Engaruka pamoja na diwani wa kata ya Selela pamoja na diwani mgeni wa kata ya Sepeko ambaye amehudhuria kwa kupitia msafara wa mbunge wa jimbo la Monduli. Nao wamesema.
Kwanza hongera kwa miradi mikubwa ambaye yanaonekana ndani ya wilaya yetu. Kuna mradi mkubwa wa maji ambaye kwa juhudi zako imeonekana kwamba serikali inaenda kutekeleza. Kata zaidi ya 7, vijiji 17 wanaenda kupata mradi wa maji kutoka mkoa wa Arusha. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Mradi wa bilioni 16 na mradi mwingine wa bilioni 4 ambaye inaenda kwenye kata 2 na mradi ile wa bilioni 16 inaenda kwenye kata zaidi ya 5. Mheshimiwa Mbunge, umetekeleza kwenye wilaya yetu. Hongera sana. Wewe ni mbunge wa vitendo. Hongera sana.
Ukija kwenye nyanja za elimu, afya, adha kubwa tulionao imepungua kwa asilimia nyingi sana. Kienda kama shule yetu ya sekondari tulionayo ya kata, majengo ni ya kutosha, mpaka majengo mengine hamna watoto wanaoingia ndani. Na siku zote nawaambia sana wananchi wafike kwenye taasisi hizi, wakaone kazi ambayo inafanyika, serikali inafanya.
Lakini pia tumepata fedha milioni 30 kutoka halmashauri kwa ajili ya kujenga zahanati mpya vitongoji vya Ranchi na Ndinyika. Lakini mambo ni mengi, muda hauruhusu, tutasema mpaka kucha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM wilaya Monduli pamoja na mjumbe mmoja wa ngazi ya taifa Chama cha Mapinduzi nao wamempongeza mbunge wa jimbo la Monduli huku wakisisitiza swala la elimu kwa jamii ya kifugaji.
Shule ambaye ni elimu, elimu, na ambayo pia imekuwa ni kauli mbiu ya mbunge wetu kuweza kila siku kuongelea elimu na kitamani elimu iendelee mbele. Nimefurahi sana kusikia Engaruka ina shule za kutosha, lakini zaidi ya kuwa na shule ina madarasa yote ya kutosha mpaka yanabaki wazi kwa kukosa wanafunzi. Kwa maana hiyo, pamoja na furaha, lakini niweze kuwahimiza, inaweza kuwa labda ziko mbali au vipi, lakini naomba madarasa yasibaki wazi. Elimu ni bure, tunaombeni tuweze kuhimizana kupeleka watoto shule.
Hii ya kufika kata Engaruka, lakini tukiwa kata Engaruka, Mheshimiwa Mbunge, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa mambo mawili. Kwanza, kwa kuendelea kuisaidia jumuiya ya vijana, lakini pia kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuendelea kusimamia yale yote ambayo yameainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru pia, wapo vijana wengi kwenye mradi ule wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kwenda Tanga, kutoka Hoima kwenda Tanga. Umewasaidia vijana wengi, wapo kule wanafanya kazi, na vijana wengine wapo kwenye migodi ya Tanzanite, umewapeleka vijana wengine kule. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Hata hivyo, mkutano huu umeweza kusikiliza kero za wananchi na kupatiwa majibu papo hapo katika kata ya Engaruka na kata ya Selela.